Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Baada ya vuta ni kuvute ya hapa na pale tangu jana rasmi BASATA walivyofungia wimbo wa Mwanza wa Rayvanny akiwa amemshirikisha bosi wake Diamond Platnumz, kumekuwa kuna mtafaruko kati ya WCB Wasafi, huku kupitia kurasa zao za Instagram, yani Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz wameutumia kuwa please BASATA kuwa wasiufute wimbo huo, ikiwa ni agizo la BASATA kuwa Rayvanny anatakiwa kufuta wimbo ule kupitia ukurasa wake wa YouTube, lakini pia wimbo huo kutokuchezwa kwenye redio au TV station yoyote hapa Bongo, kitu ambacho BASATA walifikia level ya kusema kuwa wasanii hao wakikiuka wanaweza hata wao kufungiwa vile vile. So leo Rayvanny pamoja na management yake walitokea BASATA, and of course kukawa kuna kikao kirefu ambacho moja kwa moja mwishoni maamuzi yakawa ni yale yale kwamba wimbo hautakiwi kuchezwa, kwa maana kwamba umefungiwa kuchezwa kwenye TV, redio au sehemu yoyote ile kibongobongo, lakini pia unatakiwa kufutwa kwenye upande wa YouTube. Weba imeenda far zaidi mpaka Rayvanny kupigwa fine ya milioni 3, Diamond pia fine ya milioni 3, lakini pia WCB Wasafi fine ya milioni 3 ambayo ukiunganisha inatengeneza fine ya milioni 9 ambayo WCB Wasafi wanatakiwa kuilipa. Sasa kama hiyo haitoshi, bado amri ya BASATA kuwa ngoma hiyo inatakiwa kufutwa YouTube iliendelea kushikiliwa na kukaziwa sana. Ukiingia sasa hivi kupitia YouTube ya Rayvanny, ukiiangalia na kuitafuta ile ngoma utaiona, lakini ukiifungua, huu ndio ujumbe unaokutana nao kwenye ile video. The uploader has not made this video available on your country, kwa maana kwamba aliyeiupload hajaiweka video hiyo kuwa inapatikana kwenye nchi yetu ambayo ni Tanzania. Kwa hiyo video hiyo itakuwa haipatikani Tanzania, kwa maana kwamba utakuwa hauwezi kwenda kuitazama. Na kwa ujumbe huu, maana yake video hiyo inaweza kutazamwa kwenye nchi nyingine ambayo si Tanzania. Je, hili liko sawa na BASATA? Endelea kwa karibu na SamMisago kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago. Tembelea fanpage zetu za Instagram, Facebook @SamMisago na Twitter @SamMisago TV. Tuendelee kuhabarisha juu ya hili. Je, BASATA hili wataliafiki? Lakini what's your comment on this? Drop pia na sisi tutapita nayo in day one.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.